Ni marufuku, maoni yangu mimi, ni marufuku kumlinganisha Magufuli na watu na vitu vya hovyo hovyo, not na watu na vitu vya hovyo hovyo kama ama ikiwemo Lissu. Mimi nimemsikiliza Lissu, nimemsikiliza Membe, nimemsikiliza Zitto, nimemsikiliza Mbowe na wengine, na kesho nitawasikiliza NCCR wote kwa pamoja. Sijaona hitaji lao la msingi la kwa nini wanashiriki uchaguzi mkuu mwaka huu, ukiondoa kuna nafasi ya uchaguzi iko wazi. Nifafanue? Yaani ukiwasikiliza sijaona kwa nini wana hoja gani za kuwafanya washiriki uchaguzi mwaka huu, ukiondoa jambo la kwamba ni uchaguzi uliowekwa wazi kwa mujibu wa katiba na kwamba wanapaswa kushiriki. Only that. Nimesoma mambo waliyoyataja Chadema, wanasema mambo wanayoyataka kuyafanya katika siku 100, wameyasema pale. Ukisoma hayo mambo wanayosema katika siku 100, hakuna hata moja lenye maana linawahusu watu. Kama msingi ni kwamba wanataka maisha, mambo yanayohusiana na watu. Lalamiko kuu la kina Lissu nililolisoma mimi na nililosikiliza, nikimsikiliza Lissu, lalamiko lao kuu wanasema wanataka uhuru wa kweli. Kama nimekosea, yaani ukisikiliza yani hoja zao wanasema uchaguzi huu ni uchaguzi wa kudai uhuru wa kweli, na nimelisikia pia na kulisoma neno hilo hilo kwenye andiko na speech ya Zitto Kabwe, na nimelisikia pia na kulisoma andiko hilo hilo kwenye speech ya Bernard Membe. Bwana Marwa, utanisaidia kama nikikosea. Wanataka uhuru wa sasa, pengine tushirikiane kwa pamoja kufafanuliana uhuru wa kweli ukoje, nini maana ya uhuru wa kweli. Labda kwa kwanza utaona jamaa zetu wamekwama kwa kushindwa wao wenyewe kudefine nini maana ya uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli ni pamoja na watoto wa masikini kwenda shule, ndio uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli ni pamoja na wamama wajawazito kwenda kujifungua shuleni katika zahanati, sio shuleni, hospitali na katika zahanati na vituo vya afya bila kwanza kuulizwa wana shilingi ngapi mifukoni. Uhuru wa kweli ni pamoja na Tundu Lissu kwenda Mlimani City kumtukana na kuanza kueleza mambo yake yote aliyoeleza kuanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ndio uhuru wa kweli na ndio demokrasia ya kweli. Katika jamii ambayo haina uhuru wa kweli, haina demokrasia ya kweli, unapata wapi muda wa kwenda? Lissu mwenyewe anafika Mlimani City anaongea we, kuanzia mkutano umeanza mpaka mwisho. Ameongea Lissu, ameongea Mbowe, ameongea Msigwa. Mtoke mtu mmoja anaitwa Msigwa ni wahovyo kweli kweli, sijapata kuona. Manake Msigwa anawaambia watu wanaomuita mchungaji yeye kwamba sisi nyinyi mnaoniita mimi mchungaji, mnaoniona mimi ni kiongozi wa dini, mnakosea, mimi ni mpuuzi. Ndio tafsiri ya lugha yake. Kwa hiyo ndugu Marwa, kwa kwenda kwenye swali lako, ukiniambia Lissu ana hoja ya msingi, nitakwambia Lissu ni miongoni mwa waongo duniani. Na ndio maana juzi nilisema kama kuna mtu wa hovyo kuwahi kutokea kwenye siasa za Tanzania ni Tundu Lissu. Na mimi nimesema mimi namfahamu Lissu kabla hajawa mbunge, na leo nataka niongeze, mimi ninamfahamu Lissu kabla ya Lema hajatoka TLP kuhamia vyama vya upinzani ni watu, kwa maoni yangu mimi, sio sheria, ni watu ambao Wapo katika kipindi kigumu sana, kwa sababu kwanza ukiwa surprised una ajenda zako, umetembea nazo hizo ajenda kwa zaidi ya miaka 20. Nitakupa mfano. Zamani mwaka 2015 kurudi nyuma, ilikuwa kiongozi wa upinzani ndio wanasimamishwa barabarani. Kweli si kweli? Utafika maili moja pale, Mbowe anapigwa block, wananchi wanamlalamikia. Hapa tuna shida ya maji, hapa tuna shida ya barabara, hapa sijui hatuna vituo vya afya, sivyo? Anapiga pale, anapanda juu ya gari, anasema toa siku 7, mkuu wa wilaya afanye nini, asipofanya nini? Hivyo sasa hivi game imebadilika. Watanzania tuna imani kubwa na aliyeko madarakani. Ndio maana unaenda unafika Dumila, wananchi wanamsimamisha Magufuli, wanamwambia mzee, tunataka utupanulie barabara. Sasa utapata picha kwamba kiongozi ambaye alitarajia atalalamikiwa kero ili azifanye kama ajenda, hizo kero zimepata mbebaji na anazibeba. Unatarajia kuna nini? Kuna kukua, kuna kudumaa. Tunapotaka kufanya siasa, wanasiasa, mimi na waasa Membe, Zitto, Lissu, Magufuli na wengine wafanye siasa wakijua kwamba nchi yetu ipo na inatakiwa ibaki kuwa salama. Anapotokea mtu kama Lissu anawaambia kwamba tutaingia barabarani, hata kampeni hajaanza, hata fomu ya uchaguzi hajafanyaje? Hajachukua. Yaani kachukua tu fomu ya chama chake, karudisha, kapitisha kwenye chama chake, anatangaza kuingia barabarani. Maana yake hajajiandaa kwenye kampeni, anajiandaa kwenye vurugu. Na matendo ya nyuma yanaonyesha kwamba hawa watu wana vurugu. Mimi nawaambieni leo, kwanza msimamo wetu ni ule ule, ni marufuku kulinganisha Magufuli, Rais Magufuli na vitu vya hovyo hovyo, marufuku. Lakini pia sisi maskini wa Tanzania, sisi ambao maisha yetu tumeishi kwenye changamoto za kimaisha na mpaka sasa tunaishi kwenye changamoto za kimaisha, tunawaambia wanasiasa kama Lissu, Mbowe, Zitto na Membe. Maana Membe ni mfano wa watu walioshiba, yani walikula kwenye sinia kubwa wakashiba, wakaenda kusinzia wakalala. Walivyoamka wakakuta, kumbe sijaficha chakula changu. Anataka arudi tena kwenye nini? Kula. Anatafuta tena kula, watu washafanyaje? Washainua matanga. Ndio wanahaha saizi. Watu wache. Sisi tunaipenda nchi yetu bado. Lissu awaambie Watanzania Magufuli ameahidi hiki, hiki na hiki, sio? Ameshindwa kufanya. Nikiwa mimi nitafanya hivi, hivi na hivi. Si unashinda tu mzee. Lakini akituambia sisi saa hizi sijui Magufuli nitaenda Umoja wa Mataifa amenituma. Hii Lissu sio nchi kusema anatakiwa atumwe na nini? Umoja wa Mataifa. Lissu ni Mtanzania ambaye anagombea urais. Atushawishi sisi kwa hoja, asitutishe. Membe anaweza kutushawishi sisi kwa hoja, sio lazima atutishe. Watu waambie tu Magufuli aliahidi kutoa elimu bure, hajatoa. Nitajie mtu mmoja amefungwa kwa kusingiziwa, yuko magereza sasa hivi amesingiziwa kesi moja, kwamba huyu Magufuli na serikali yake wamemsingizia huyu. Taja mmoja tu kwamba huyu hana hatia akasingiziwa. Huyu nitajie, au tumpe challenge Lissu, sio? Atutajie huyu. Kama wewe mpaka saizi mwandishi wa habari hujui hata huyu aliosingiziwa, unakubalije kubeba hiyo habari? Wanasiasa wanatumia udhaifu wa wananchi kuwadanganya. Ndio maana Lissu juzi amefanya makosa, Chadema juzi wamefanya makosa kuudhihaki wimbo wa taifa, alafu wanasema hakuna sheria. Wanajua kwamba ndugu yangu alokuwa na nyumbu Mtwara, ndugu yangu Mwandiga Kigoma, akiambiwa hakuna sheria atafurahia kwa sababu hana sheria.